Kwa majina naitwa Sada Hamadi Ali, ni msaidizi mkuu wa kituo hichi cha Upendo Mwanakwerekwe hapa, kituo ambacho kwa kinashughulika na watu wenye ulemavu wa uziwi au watoto wenye ulemavu wa uziwi, lakini hata kama uziwi alikuwa uoni wake mdogo na tatizo la uziwi pia tunashughulika nao. Kituo hichi kilianzishwa mwaka 2005 na kilianza na watoto watatu na walimu watatu ambao kwa ni wanawake. Kilianzia Kiembe Samaki kwa Bi Mwanajuma Zahoro Abedi, na mpaka leo tuna watoto 40 ambao kwa 25 ni wanawake na 15 ni wanaume. Shughuli tunazofanya hapa ni kushughulika na watoto ambao kwa tulianza nao wadogo, sasa hivi wako kwenye skuli ya serikali. Wanaporudi skuli ya serikali kama tuition wanakuja hapa, tunasaidia kile ambacho kwa wamefundishwa kule kwa lugha ya alama, na wale waliokwisha maliza form 2 tunawasaidia kwa kuwafundisha kazi za amali kama kushona, kama mlivyoona vitu tofauti tofauti kule ndani. Hiyo ndio shughuli yetu ambayo kwa tunaifanya. Lakini tulifanya hivyo kwa nini? Kwa sababu wenzangu mmoja ni mtu mwenye ulemavu, lakini mimi ni mzazi ambaye kwa nami nimejaliwa watoto wawili wenye ulemavu. Katika watoto wangu watatu, wawili wa kiume wote ni walemavu. Na mwenzangu mwingine ambaye kwa kishafika mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, Zainabu, yeye alikuwa hana mtoto, lakini aliguswa na masuala haya ya watu wenye ulemavu, na ndio maana yake tukashirikiana kwa pamoja kuendeleza swala hili. Changamoto tulionao, changamoto ni kubwa. Kwanza tunaanza na jengo. Jengo sio la kwetu, jengo tumeazimwa, na jengo hili tulitakiwa tulipe shilingi 1,400,000 kwa mwaka, lakini mwenyewe alipokuja akakuta watoto wanasoma Qurani, basi hatukulipa mpaka leo. Hatuna pesa ya kulipa, wala sina uwezo sasa kuipata pesa ya kulipa. Mwenyezi Mungu anajua yeye mwenyewe rahma zake. Lakini pia tuna hawa vijana ambao kwa wanajitolea, hawa vijana wote wanajitolea. Kwa mwezi wanapewa 40,000 angalau ya daladala tu, lakini wapo wanakuja, wanarudi na wanafundisha. Tunaendelea hivyo hivyo. Lakini zaidi changamoto inayoniuma ni kuhusiana na masuala ya dini, kwamba watoto hawa takriban wengi hawajui masuala ya dini. Tunaye mwalimu wa dini, lakini mwalimu wa dini kumzuia hapa tu kukaa bila ya kupata pesa kukidhi, kwa sababu yeye ni kiziwi, mkewe ni kiziwi na ana watoto wawili, siwezi, inabidi nimruhusu ende zake bandarini akabebe mizigo Alhamisi na Ijumaa aje kusomesha Qurani na masuala mengine ya dini. Lakini mimi nilikuwa nataka sasa yule mwalimu tuweze kumdhibiti, awepo siku zote, awe na vipindi muda mwingi, ili watoto hawa na wao waweze kujua dini yao na waweze kufanya kazi kuhusiana na Uislamu, kuliko kesho akhera watoto watakwenda Tuganda, kwa nini hatukuwafundisha masuala ya dini? Lakini ni changamoto inayotukabili kwa sababu tunashindwa kupata mfadhili maalum hasa kutusaidia akaweza akamdhibiti mwalimu huyu na mwalimu akaendelea, kwa sababu tulikuwa tunashukuru Sheikh Hamisi Yusuf, jumuiya ya maimamu pale, ndo alikuwa anatusaidia angalau ile nauli ya huyu mwalimu. Lakini tangu Sheikh Hamisi kuumwa hakuna alikuwa akajitokeza kwa swala hili la dini. Tunataka sasa hivi mwalimu wa dini tumpeleke bara miezi mitatu, yeye na mkalimani na mwalimu wa kike wa dini akajifundishe masuala haya ya dini yetu kwa kutumia lugha alama kule Tanzania bara. Nimeshindwa, pesa sina, wala sijapata mfadhili yoyote. Sasa ni mambo ambayo kwa tuna changamoto nyingi, na hata hii nyumba sisi tulitafuta kiwanja tukaomba Wizara ya Ardhi, nimekwenda mpaka nimechoka. Tangu alikuweko marehemu Mzee Ramadhani Abdalla Shabani, nikawa nakwenda nikirudi nakwenda nikirudi, lakini kiwanja wapi? Nilipata mfadhili kutoka Canada kunisaidia kunijengea, lakini alitaka nimpe karatasi ya kiwanja, nikawa sina. Nikapata mfadhili kutoka Marekani akataka nimpe karatasi ya kiwanja, nikashindwa, sina. Sasa inakuwa mtu anaweza kuwa anataka kunisaidia, lakini sina uwezo wa kupata kiwanja, na nishajitahidi kufuatilia lakini imeshindikana. Kuna mtu binafsi kiwanja chake kilizuiliwa na serikali pale asijenge Amani, akasema mimi kiwanja, baada ya kusikia story yetu akasema mimi basi mimi nikose, lakini wapeni hawa wajengewa watoto, pia ikashindikana. Sasa mimi ningemwomba Mheshimiwa Rais mwenyewe atakapoona kitu hichi basi atuite au atume watu wake waje watuone, kwa sababu mimi nikiwa mama ambaye kwa na watoto kama hawa na uchungu, najua hawa wenzangu wanapitia zaidi kuliko hayo niliopitia mimi, kwa sababu mimi sasa hivi nishasimama Nazungumza, nafanya nini, lakini kuna wenzangu wengine hawafanyi chochote na watoto wamo ndani hawapati haki zao za msingi kama hizo za elimu, kujua masuala tofauti. Aje atuunge mkono na sisi tuweze kusimama tuwe na chetu, lakini pia tuweze kusimama kuwaendeleza hawa watoto. Dunia tutaiacha, akhera ndo kila kitu. Kesho mbele ya Mungu tutakapokwenda tukaenda na kitu kizuri, basi ndio raha yetu. Lakini tunawaacha watoto hawa wanatelekezwa tu, hawana chochote, na kwa kidogo ngumu, na kesho mbele ya Mola wetu sisi tutasema nini? Lakini vile vile tuna kawaida ya Ramadhani ya kufutarisha watoto hawa na wazazi wao, kwa sababu na wao wanajisikia raha tunapowakusanya pamoja. Inakuwa tunafutarisha, huwa natafuta kwa wenzangu wadau mbalimbali ninaoweza, yule atanisaidia maji, yule atanisaidia juice, yule atanisaidia nini, lakini na mimi nitahangaika huku na huku, na wenzetu wengine watajitokeza. Lakini kufutarisha watoto hawa ni kazi ngumu na kubwa, lakini Mwenyezi Mungu hutupa wepesi na tukafanya. Sina uwezo, lakini uwezo ni wa mmoja tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio namtegemea. Lakini ukiangalia pale pale kuna watoto 10, lakini hawa watano zaidi ndio ambao kuwa inabidi niwavishe lazima nguo, viatu, kila kitu, na siku ya sikukuu wapate. Wale wengine husaidia vidogo vidogo tu katika hawa 10, lakini hawa watano lazima. Na sijisikii raha kama watoto wale hawakupata nguo, hawakupata vitu vingine kama nguo za msikitini asubuhi, viatu na nini. Huwa sijisikii raha kabisa rohoni mwangu. Kwa vile ningewaomba Waislamu wenzangu na waliokuwa si Waislamu, wadau mbalimbali watakaoguswa labda wajitokeze, aidha kututafutia kiwanja, kutusaidia jengo, lakini vile vile kutusaidia angalau chochote kwa ajili ya hawa walimu. Walimu ni vijana, tena vijana wadogo ambao kwa wengine hata kuoa hawajaoa, lakini wanajitolea, wanakuja hapa asubuhi mpaka saa 9:30 na hawalipi. La, mimi naamini kila siku nawaambia Mwenyezi Mungu anawalipa, na iko siku Mwenyezi Mungu atakwenda waonyesha hichi ambacho kwa mnakifanya, na mtasema kwamba kweli Bisada alikuwa anatuambia na tungefanya mara mbili zaidi, pengine ingekuwa zaidi. Lakini pia niwashukuru kwa sababu kituo sasa hivi kimo kwenye jumuiya, tumezindua jumuiya, na jumuiya yetu inasema Jumuiya ya Maendeleo kwa Vijana na Watoto Viziwi Mwanakwerekwe, ambao kwa tunahitaji maviwaza, ambao kwa tushukuru wakati wa uzinduzi Sheikh Salim Maridhia, sisi hatujui, lakini kuna mtu alimfikishia ujumbe na yeye akatuchangia. Tunashukuru sana sana, tumwambie asituchoke, bali azidi kutusaidia tuzidi kuendelea, kwa sababu dunia ni mpito kama kila wakati ninavyosema, akhera ni bora zaidi kuijenga zaidi kuliko dunia. Lakini pia wenzetu wengine ambao kwa kama jeshi la polisi, mtandao wa wanawake wa jeshi la polisi, juzi walikuja hapa siku ya wanawake duniani, wakaja wakatusaidia cherehani, lakini wakaguswa na hawa watoto. Tuseme watu wanaona na wengine wanakuwa wanaguswa, lakini hatujui kitu gani kinachokwamisha mpaka sasa hivi. Tulikuwa hatuna jengo, hatuna chochote, tupo tu. Lakini yote mimi nafikiria ugumu, kuna siku utakuja kuwa pengine itakuja kuwa rahisi zaidi kwa uwezo wa Allah. Mimi nategemea kwake yeye, tusitegemee kwa binadamu, ila namtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko siku na sisi atatupa faraja, atatupa mwelekeo, atatupa nguvu na atatupa msimamo, ili tusimame na sisi kama wazazi au walezi wa watoto hawa.